Mama, nimekuja hapa kwa sababu nataka kukuambia jambo moja la msingi ambalo pia nataka uelewe, hasa hitaji la moyo wangu. Nimepata mchumba na nataka kuja kumtambulisha hapa nyumbani.
Mchumba? Ni mchumba gani huyo? Yaani wewe usije ukaletea wanawake zako ajabu ajabu kabisa kwenye hii nyumba. Uliweke hili akilini mwako. Hapa nataka mkwe anayejielewa, mkwe ambaye ana uwezo, ana hata anaweza kupata nafasi ya kuiendesha familia yetu kama tukikwama. Sio naletea mkwe mzigo ambao pa kuubebea hatuna, pa kuutupia pia hatuna. Hilo jambo sintakubaliana nalo, umenielewa? Yaani ukileta binti hapa, huyo binti uhakikishe baba yake na mama yake huko aliko wana mali, wana hela nyingi, ili tupiganishe maisha yawe katika level inayotakiwa. Sio lete mtu eti tukaanze kuwasaidia wao. Hilo jambo sintakuwa tayari nalo. Umenielewa we mpumbavu?
Hilo sio jukumu lako kujua ninamleta mwanamke gani ama ni nani anayekuja hapa. Unalotakiwa kujua wewe kwamba namleta mkweo, hiyo peke yake inatosha. Mama, nilishazungumza na wewe kuwa sitaki uniingilie katika maamuzi yangu, hasa kwenye swala la mahusiano. Ulimleta hapa yule Zinduna. Zinduna mimi simpendi na wala simtaki. Kama mipango hiyo, basi andika umeulawa chuya. Nina mpenzi wangu ninayempenda na nitamleta hapa. Uwe umemtaka ama hukumtaka, huyo ndio mwanamke nimpendaye na nitakuwa naye kwa sababu moyo wangu ndio umemuhitaji, na mimi moyo wangu hauendeshwi na mtu mwingine. Nikipenda mimi peke yangu inatosha. Mwanamke unayempenda wewe, huyo ni chaguo lako binafsi.
We Deriki, ninyamazishie hiko kisemeo chako, mpumbavu mkubwa wewe. Unapata wapi ujasiri wa kunisemesha mimi hivyo? Wapi unatoa huo ujasiri? Na unawezaje kuanza kukinzana na maamuzi yangu? Nisikilize, kama unajiona mkubwa, hama hapa. Nenda ukakae unapopajua.
Wewe mama umechanganyikiwa. Ni hame niende wapi? Hii nyumba mimi ninachoelewa ni ya baba yangu. Unawezaje kuniambia ni hame kwenye nyumba ya baba yangu, tena aliyoijenga kwa fedha yake?
Ehe. Eti nyumba aliyojenga baba yangu. Wewe unamjua baba yako? Baba yako ana nyumba? Hivi unavyodhani nyumba ni jambo la mchezo mchezo kwamba mtu yoyote akitaka na kuwa nalo? Basi kila mtu ingekuwa hivyo, angekuwa na jumba lake, kusingekuwa hata na sehemu ya kupita hewa. Baba yako mpumbavu, hizi mali sio za baba yako. Na siku ukiwaona watoto wa huyu mzee aliyekuwa na hizi mali, ndio utachanganyikiwa, kwani wenyewe hawajui lolote lile. Unajua Derrick, wewe huna historia nzuri sana kunihusu. Kuna siku utakuja kunijua vyema sana. Nimepambana mwanangu hadi na hizi mali, la sivyo zingechukuliwa. Aya, tungekuwa maskini. Ungeenjoy vipi? Ungeendaje kusoma mataifa ya watu huko nje? Pasina jitihada zangu mimi mama yako. Hebu niheshimu hata kidogo basi.
Oh, nafikiri kwenye kichwa chako nadhani kuwa utaendelea kutunza siri zako zote milele. Huo sio ukweli mama. Kuna wakati utafika ukweli wote utakuwa wazi na mimi nitajua kila kitu. Lakini zaidi, kama mimi wala sijutii umasikini na kuuogopa. Kama ni kweli hiyo ndiyo hali inayonipasa, ningeipitia tu na kupambana nayo, kwani mali ni tukitafutwacho, lakini si kutafuta kwa njia unazotaka wewe. Nikuthibitishie kitu kimoja. Kama hutaki nikae hapa kwako kwa ajili ya huyo mpenzi wangu nimpendaye, nitahama, nitaondoka.
Derrick mwanangu, ni maneno gani sasa hayo unazungumza? Hivi unajua baba, nafanya yote haya kwa sababu yako. Nakupenda sana mwanangu Derrick. Na nisingependa uishi katika maisha ya kimaskini kama niliyoishi mimi mama yako. Natamani uishi maisha mazuri kama watoto wa matajiri. Mimi mama yako sikupita haya maisha kabisa mwanangu. Mimi Kibena, Kibena kutoka huko vijijini, binti yatima niliyekuja mjini kutafuta maisha, lakini baadaye nikashikwa na tamaa ya mali. Lakini hii yote ilitokana na umasikini wangu.
Shemeji, ni kwa nini unaamua kutufanyia fujo? Ni kwa nini jamani? Kwa sasa tuna matatizo. Hebu tuacheni tupumue. Binti yangu amepata matatizo makubwa, bado na wewe unakuja hapa unatufanyia fujo. Jamani, twende wapi? Tufanye nini? Au tuwakwepe kwa namna gani? Kwa nini umekosa huu shemeji? Hivi hii nyumba hata kama utaichukua itakusaidia nini? Mbona ni mali nyingi sana mmezichukua, na mimi niliamua kuachia.
Ninyamazie we mwanamke. Hivi unapata wapi kiburi cha kunsemesha mimi mwanaume niliyesimama mbele tena na ndevu zangu za kila mahali? Wewe ni mwanamke, ni lazima usikilize ninachokisema. Sikiliza nikueleze kitu kizuri sana Mama Chau. Unajua wewe ungekuwa na akili sawasawa, ungekubali kuolewa na mimi nikurithi badala ya kaka yangu kufa. Lakini umekuwa ni mpumbavu usiyekuwa na akili wala maana. Unanikataa mimi. Sasa wewe kama unitaki mimi nitakukomesha. Nyumba ni lazima muiame. Siwezi kuwaachia muendelee kutawala kwenye mali za kaka yangu, damu yangu tuliyetoka katika tumbo moja.
Shemeji Makoti, ukweli ni kwamba nimechoka, na wakati huu niko tayari kwa jambo lolote lile. Mmenifanya mjinga kwa muda mrefu, nimekuwa mnyonge nikiwaacha mtende mnayotaka. Mmekuwa watesi wakubwa kwenye maisha yangu. Ninajua hata mme wangu hakufa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni shiriki zenu. Yote hayo nimeyanyamazia, lakini kwa sasa nitasimama. Lazima nisimame kutetea haki zangu. Siwezi kuendelea kuwa mjinga ninayefuata haki zenu, wewe pamoja na huyo mama yako, na kamwe huwezi kunioa. Jambo la msingi la mwisho, ondoka katika nyumba yangu kabla sijakuitia watu wa sheria.
Safi sana Mama Chau, umekwiva. Yaani kumbe umefikia hatua sasa ya kuwa na ujeuri na kutoa sauti kali mbele yangu. Vizuri sana. Hapa si nimefanya fujo, nimetimua timua vyombo. Kumbe unataka nianzishe fujo maridhawa. Sasa nakwambiaje? Leo kwa mara ya kwanza nitakuamba makofi wewe mwanamke. Si hujawahi kupigwa na mimi. Leo jiandae nakwambia. Manake nitakuchaba, hujawahi kupigwa. Labda huyo mumeo alikuwa anakudekeza. Yaani kweli unakaa unajibu vitu vya hovyo kwangu? He. Nani amenitia kelebu hapa? We Machau, si uko mbali huko, imekuwaje hapa mi kuna mbao umenitia shavuni? Sijuelewelewa.
Makoti, acha kuniigizia nakwambia. Hapa tu ni mchezo wa kuigiza. Hebu ondoka kwenye nyumba yangu nakwambia. Kwa nini unielewi Kiswahili? Niongee lugha gani upate kunielewa? Toka kwenye nyumba yangu. Nimekupiga kibao kibao hiko, nimekupigaje pigaje na mimi niko huku mbali.
Aha. Yaani kumbe ulikuwa umenunua uchawi umeuficha, na leo ndio umeutoa ili unionyeshe kazi. Yaani mtu uko mbali, wantia mbao huku mimi hujanifikia. Kumbe hunijui. Mimi ndiyo Makoti Mama Chau. Na kama umenunua uchawi huo, uchawi wako mdogo mdogo huo, uchawi wa kumtia mtu kofi uko mbali. Hehe. Ngoja sasa nikuonyeshe uchawi wa kimataifa, uchawi unaopanda ndege, uchawi kutoka Nigeria. Mjinga mmoja, leo nitakuonyesha kazi, ndo ujue kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Kaka mkubwa, ni wewe au niko ndotoni jamani? Kaka yangu kipenzi, leo umeamua kunitokea unipe baraka ama vipi? Lakini mbona umeanza na mambata? Kaka yangu jamani, nilikumisi kweli kweli. Siku nyingi sana zimepita, na leo nilikuja kumsalimia shemeji. Unajua ni utaratibu, lazima nije kumuona, maana namjali na kumthamini. Kaka, habari za siku nyingi kakangu.
Vipi za huko wanakoishi watu waliokufa? Wajomba, mabibi, babu wazima. Naona umekuja kutusalimu. Sisi hatujambo kaka yangu. Makoti, nilishampa maonyo mama yako juu ya kuisumbua familia yangu. Sikiliza, kuanzia leo hii ukitoa mguu wako hapa kwenye hii nyumba usije ukarejea tena. Unanielewa? Mwacheni mke wangu na mtoto wangu wafurahie maisha. Ikiwa mlishanidhulumu mimi, siwezi kukubali familia yangu iingie matatizoni. Leo kivumbi na jasho. Hivi mimi niliingia humu ndani kupitia mlangoni au nilipita kwenye hizi pembe za ukuta? Ila huu muda sio muda wa uchawi, nimekuja live live. Haya shemeji, nionyeshe mlango, maana hii mibao nilopigwa hata mbele sioni. Kuanzia leo sintokusumbua shemeji yangu. Tulia kwenye mjumba wako ule raha za maisha. Mume wako amekutafutia mali. Watu kuleta ujinga ujinga wao na tamaa tu. Shemeji yangu, mimi sina tena la ziada. Na kuanzia leo nakwambia sitaki tena mambo ya kutaka sijui hii nyumba eti ni kurithi. Naenda zangu. Nionyeshe mlango shemeji.